Basi Labour Day oye! Labour Day oye! Labour Day oye! Vihiga oye! Kenya oye! Rais oye! Asante sana. Kwanza nataka kuchukua nafasi hii, Rais wetu wa Jamhuri ya Kenya, kumkaribisha nyinyi nyote hapa Vihiga County. Rais wetu wa Kenya, nasema asante sana kwa niaba ya watu wa Vihiga. Hii ni historia ambayo tunaweka hapa Vihiga na Kenya kwa jumla, kwa sababu Rais, hii ndio mara ya kwanza Kenya tangu tupate uhuru ndio Labour Day imekuwa celebrated outside Nairobi. Na Rais, kama hungekuwa wewe ambao ulipropose kwamba Labour Day ifanyike hapa Vihiga, hatungekuwa hapa. Kwa hivyo, kwa niaba ya watu wa Vihiga na jimbo la Magharibi, nasema asante, asante sana. Pia nataka kutoa shukurani kubwa kwa Secretary General wa COTU, ndugu Atwoli, na Executive Committee yake kwa kukubali kwamba Labour Day ya 61 Labour Day iwe tusherekee hapa Vihiga. Kwa hivyo nasema COTU, asante sana, asante sana. Na Rais, umejionea mwenyewe kwamba ile jambo ambalo ulisema tukue hapa inaonyesha kwamba wafanyakazi wanafurahia sana sana kwa sherehe hii kuja mashinani, na nina hakika kwamba zile sherehe zitakuja baadaye zitakwenda kwa mashinani kwa kaunti zingine. Pia Rais, niruhusu pia nitoe shukurani kwako kwa sababu hii sherehe tulikuwa na kusudia kwamba itafanyika pale Kidundu Stadium. Stadium hai ilianza, ujenzi ilianza. Kwa hivyo nasema asante. Pia nasema asante sana kwa wewe kukubali Kidundu Stadium kujengwa hapa Vihiga. Hiyo stadium italeta mabadiliko makubwa sana hapa Vihiga. Rais, niruhusu kwa niaba ya watu wa Vihiga na viongozi wa Vihiga County, MPs wote, MCAs wote na viongozi wote wa Vihiga County kusema shukurani kubwa kwako kwa vile wakati huu tunazungumza hapa tuko na miradi mingi ambao wewe umeanzisha hapa Vihiga ambayo imebuni kazi kwa wananchi wetu wengi sana. Miradi ambayo umeanza kwa upande wa ujenzi wa markets, tuko na markets 10 ambayo inajengwa Vihiga wakati huu, na hii markets ikimalizika itabuni kazi nyingi sana. Pia tuko na nyumba za affordable housing ambao zinajengwa hapa Vihiga. Tuko pia na hostels ambao zinajengwa. Tuko na barabara za lami. Rais, hii miradi yote imeleta kazi kwa vijana wetu na akina mama wetu.
Kwa hivyo wakati huu ninazungumza, hii miradi imebuni kazi kwa watu wetu wa Vihiga. Pia Rais, niruhusu nikushukuru kwa kukubali kwamba Vihiga iwe moja ya counties ya Kenya ambao wako na county aggregation and viwanda ambao itakuwa pale Luanda. Hiyo KIPES inajengwa na ikimalizika tutakuwa na kazi mingi sana hapo. Pia Rais, pia ni uruhusu nitoe shukurani kwako. Watu wa Vihiga wamesema kwamba kwenda Nairobi ni kazi ngumu sana kwa vile traffic jam kutoka Nakuru kwenda Nairobi imekuwa kubwa sana, tunachukua masaa mengi, lakini wewe umeanzisha dual carriage kutoka Rironi ambayo itakuja mpaka Nakuru, Mau Summit na baadaye mpaka Malaba. Hiyo itafungua uchumi wa Western Kenya. Kwa hivyo sisi watu wa Vihiga, wa Western Kenya tunasema asante sana kwako. Pia tunatoa shukurani kwako kwa vile pia SGR ambayo imefika Naivasha, inatoka Naivasha itakuja mpaka Kisumu mpaka Malaba. Tunasema asante sana. Na hii SGR inapitia hapa kwetu Vihiga, Luanda Town. Tunasema asante. Lakini Rais, nimeulizwa na hawa watu wangu wa Vihiga na leadership wa Vihiga kwamba Luanda tuwe na station ya SGR. Kulingana na ratiba ama mpangilio ambao uko, tumeona kwamba hiyo mchoro inaonyesha kwamba hakuna SGR station Luanda. Kwa hivyo, kwa niaba ya viongozi na watu wa Vihiga, tunaomba tuwe na SGR station hapo Luanda ambao itafungua mawasiliano ya Western Kenya kwa watu wote. Rais, nataka kutoa pia shukurani kwa sababu area hii ya Western Kenya tuko na labor courts. Huko Busia tuko na labor court, Bungoma tuko na labor court, na hapa Kakamega pia tuko na court of appeal ya courts. So kwa hivyo courts za kuhusiana na maneno ya labor matters ziko hapa. Ile ningependa kuuliza tu hapa Vihiga tukubaliwe tuwe na registry ya labor courts so that tukiwa na mzozo tuwe tunaweza kuwa nayo hapa. Mwisho, Rais, tuko kwa hii shule ya Chavakale High School. Hii ni shule ya kitambo sana na ni one of the most important high schools in the country as a national school. Hii shule vile ukiangalia, Rais, unaona mijengo yake ni ya zamani, na wakati huu tuko na over 2000 students hapa. Kwa hivyo nimeuliza na viongozi wangu, uongozi wetu wa Vihiga na management ya college ya high school hii kwamba tuone vile mijengo ya shule hii inaweza imarishwa ikiwe mijengo ya kisasa na tuwe na ghorofa. Kwa hivyo hiyo ndio yake Rais nitaomba kwa leo, kwa vile miradi tayari ni mingi, tunataka tumalize kabla hatujauliza zingine. So Chavakale High School kama inaweza patiwa some positive affirmative action, tutakubali.
Sasa nataka kuchukua nafasi hii kwa introduce leaders ambao wako hapa, ambao wamekuja kuhudhuria sherehe ya leo. Nitaanza na ambao wako hapa. Tuko hapa na gavana wetu wa Kakamega, Fernandes. Basi gavana wa pili ambao tuko naye hapa ni gavana wa Bungoma, His Excellency Kenneth Lusaka. Kenneth Lusaka. Haya, tuko pia na my deputy governor ako hapo, Wilberforce Kitiezo. Na ningependa kama tuko na deputy governors wengine kutoka majimbo zingine wasimame waonekane. Basi tuko pia hapa na members of parliament wote wa Vihiga County wako hapa, na nataka kutoa shukurani kwa hawa. Tumefanya kazi pamoja tukijitayarisha kwa siku ya leo. Kwa hivyo MPs wote wa Vihiga County simameni muonekane. Basi MPs wote wa Vihiga County wako hapa. Pia spika wetu wa County Assembly ako hapa. Omulele, Honorable Mulele ako hapa. Pia Honorable Mulele amekuja na County Assembly yote iko hapa. Members of County Assembly, ningependa msimame muonekane. Na natoa shukurani sana kwa members of Assembly, wametusaidia sana in mobilization na members of National Assembly. Ningependa pia kuintroduce my senior government officials of Vihiga, that is my CCMs na chief officers wote wako hapo, simameni muonekane. Hao ndio chief officers wangu ambao tunafanya nao kazi. Pia ningependa kusimamisha elders na stakeholders kutoka Vihiga ambao tumealika wakuje kwa sherehe ya leo. So stakeholders, senior stakeholders ambao wako pande hii ambao mmealikwa, simameni muonekane. Asante. Pia ningependa kusema asante kwa wale wote ambao nyinyi mmekuja siku ya leo kwa sherehe ya leo. Kwa niaba ya viongozi wa Vihiga County nataka kusema asanteni, asanteni sana kwa kuhudhuria sherehe ya leo. Tumeweka benchmark na nafikiria kuenda mbele